Kwanza pole kwa msiba.
Asante sana.
Labda unamzungumziaje mzee Abraham? Alikuwa ni baba wa aina gani kwenye familia?
Baba yetu alikuwa ni baba wa mfano sana. Aliweza kuwa baba kwetu sisi watoto waliowazaa, lakini zaidi aliweza kuwa baba kwa wahitaji mbalimbali. Alikuwa baba wa jamii iliyomzunguka, alikuwa baba ndani ya kanisa, alikuwa kiongozi mashuhuri. Tunamshukuru sana na tunaendelea kumshukuru sana Mungu kwa sababu ni sehemu tunaona tulipendelewa sana kupewa baba wa namna hii mwenye maisha ya kipekee, utumishi uliotukuka. Tunamshukuru sana na tunamwomba Mungu atujalie neema ya kuweza kuyaenzi yale mema aliyotuachia.
Nimekusikia unamzungumzia baba kwamba ni mtu ambaye aliwafundisha na nyinyi kuimba kwaya. Ilikuwaje?
Babangu alikuwa ni mwenyekiti wa kwaya kuu katika usharika wake aliokuwa anautumikia. Na katika makuzi yetu alipenda kuimba, alipenda nyimbo, alipenda kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo katika kukua kuna nyimbo tu zinastiki kwenye akili yako, kwenye nafsi yako. Kwa hiyo katika pale utotoni unajua kama tulijitahidi kukimbia hiyo huduma, lakini tumejikuta ukubwani tumeshindwa kujizuia, yani huduma imetuvuta. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ni sehemu ambayo mioyo yetu inafarijika sana. Hata jana baba alipokuwa anatwaliwa, tulikuwa madhabahuni tunahudumu, niliporudi kwenye kiti ndo nikapata taarifa kwamba baba ameondoka. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata katika ile sifa na kuabudu, muda ambao yeye anaenda kuwa na Mungu, pengine ilikuwa sehemu ya sisi kumkumbusha Mungu sadaka ya utumishi wake, na sisi pia kumuomba Mungu atusaidie na sisi tutembee kwenye hiyo neema na itufikishe mahala mwishoni pa neema pia.
Umesema ulikuwa unahudumu madhabahuni, ulikuwa unaimba, ulikuwa
Nilikuwa naimba, ilikuwa ni muda wa saa 3 asubuhi jana Jumapili, tulikuwa tunaimba na kumsifu Mungu, na baba naye kumbe alikuwa anaenda kuwa na Mungu. Ndio, asante.
na unazikumbukaje siku zake za mwisho baba ali?
Imani yake ilikuwa kubwa. Alikuwa na maumivu makali kutokana na ugonjwa na miili yetu hii ya nyama na damu, lakini nafsi yake haikumtupa Mungu. Ilizidi kumuita, ilizidi kumuhitaji. Imani yake ilikuwa kubwa sana na ilikuwa pia ni mfano. Hata sisi tuliokuwa tumepata neema ya kumuuguza, tuliona kabisa yani baba anatufundisha somo kubwa kwamba katika shida na katika raha tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumshika Mungu. Na ni kauli nyepesi ukiisema tu, lakini unapoipitia na kuiishi basi ndio unagundua kwamba kweli imani inapokuwa kubwa basi Mungu anakuwa katikati.
Na ni kwa muda gani mmemuuguza baba?
Ameugua kwa mwaka mzima, mwaka na mwezi mmoja. Tulipata huduma nzuri sana hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili chini ya mkurugenzi wake Profesa Janabi, ambaye pia alikuwa daktari wa baba. Tunashukuru wahudumu wote ambao pia wako chini yake. Yani hata baba mwenyewe alikuwa anatoka hospitali anasema nitawamisi. Kila tukirudi anasema bwana nimewamisi, nikaona nije niwaone, kumbe amekuja kwa ajili ya maradhi. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mungu, tulipata neema. Sio kila mtu anapata neema ya kumuuguza mzazi au mpendwa wake.
Na unakumbuka neno lake la mwisho wewe na yeye mliongea kitu gani?
Nilimwambia baba nakupenda, babu tunakupenda, akanijibu na mimi nawapenda, akaniambia, nikamwambia tunakuombea sana, akasema na mimi nawaombea sana. Basi baada ya siku chache akaondoka.
Nashukuru Mungu ameendelea kumfariji.
Tunamshukuru. Asante sana.
Na ulimzungumzia baba ni mtu ambaye ulisema alianza katika hali ngumu lakini baadaye akapambana. Unaikumbukaje hali yake kama aliwahi kuwasimulia? Kwa sababu
Alitusimulia sana, alikuwa ni mzazi ambaye wazazi wake hawakuwa pamoja, walitengana akiwa mdogo sana, na wakati ule kijijini akajikuta ni mtoto ambaye hana sehemu ya kujishikiza. Mama yake alirudi kwao, baba yake akarudi kwenye mji wake. Kwa hiyo akawa anazunguka kwenye familia mbalimbali, alipita kwenye mikono mingi ambayo haikuwa rahisi, lakini ilikuwa ni sehemu ya kumjenga yeye kuja kuwa baba na kuwa baba wa mfano au mtu wa mfano kwenye jamii. Hakuweza kuendelea na shule kwa sababu mama yake alikuwa kwenye mazingira magumu, alilazimika kuanza kazi akiwa mdogo sana ili kuweza kumsaidia mama yake, na hiyo inazungumzia nafsi yake na moyo wake ulivyo wa kipekee. Lakini baadaye alipoanza pia kupata neema ya uchumi kukua, aliwajali sana ndugu zake, alitujali sisi, alitusomesha kwa gharama kubwa sana. Mara nyingine alijikuta hata anauza viwanja, anatusomesha sisi, na ni mali ambazo alizichuma juani sana, lakini hakuona shida kuziachia kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni tunaendelea tu kumwenzi na kumshukuru Mungu tena kwa kutujalia, na tutaendelea kumkumbuka baba, na bila shaka tutamkosa sana. Baba yetu sio, kuna wengine wanasema alikuwa mhimili, alikuwa labda ni nguzo.
Sisi baba yetu alikuwa ni nyumba nzima, alikuwa ni nguzo pamoja na nyumba nzima. Kwa hiyo tumeachwa na pengo kubwa, lakini tunaamini Mungu hatatuacha na hata baba huku aliko pia hatatuacha.
Na baba ameacha, nimemwona mama amebaki, lakini pia ameacha labda ni watoto wangapi?
Baba ameacha mjane mmoja, ameacha watoto 6, watano wa kuwazaa na mmoja wa kumlea. Ameacha wajukuu 5, wote wanaompenda sana na bado wanamuhitaji sana, lakini tunaamini Mungu anamuhitaji zaidi.
Ratiba ya Mererani kule mazishi yake na mwili wake utapumzishwa lini?
Atapumzishwa siku ya Jumatano, pale pale nyumbani kwake. Ni nyumba ambayo ndo alianza maisha hapo na alipenda awepo hapo milele kwa sababu alipapenda sana nyumbani, aliipenda jamii yake. Kwa hiyo ninaamini tutapoenda kumpumzisha nyumbani kwake pia itakuwa sehemu ya sisi kufarijika, lakini yeye kupumzika kwa amani.
Mungu awatangulie mama yangu.
Asante sana. Asante kwa kutusindikiza.
Lakini pia umesema kwamba baba aliteseka kupata uchumi wake, akakusomesha kwa gharama kubwa. Alafu baadaye ukaamua kuingia kwenye umisi, alikusapoti?
Baba alinisapoti kwa 100%. Aliamini katika fursa, lakini aliamini sio fursa tu. Unapokuwa serious, unapokuwa unapata fursa, ukaitumikia kwa uaminifu, basi yeye alikuwa anasimama nyuma yako kwa 100%. Najua nilimkwaza kidogo kwa sababu ilikuwa ni wakati wa mimi kwenda chuo kuanza mwaka wa kwanza, alafu nikaingia kwenye umisi, kwa hiyo ilibidi ili nigharimu mwaka mmoja kabla ya kwenda shuleni. Yeye hakuwa amesoma, kwa hiyo aliona lile kama, yani alitamani kuniona namaliza safari ya elimu kwanza kabla sijaingia huku. Sasa sijui ni ujana au ukaidi wa utoto, nikaenda kule kabla ya kuendelea na elimu, lakini namshukuru Mungu niliweza kufanya umisi nikamaliza, nikafanya vizuri. Namshukuru Mungu babangu alikuwa hai kuiona hiyo. Namshukuru Mungu aliona pia nikiendelea na chuo nikamaliza, nikarudi tena chuo na nikahitimu pia masters. Namshukuru Mungu baba aliweza kuona yote hayo kwa sababu aliamini sana katika elimu. Hakusoma sana, lakini aliwekeza sana kwenye elimu kwa hali, kwa mali, kwa watoto aliowazaa na wengine wote waliomzunguka.
Wewe ni binti yake wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu, ni binti yake wa pili. Na ni rafiki yake sana, naweza nikajivunia. Ingawa kila mmoja wetu anasema pia mimi ndo rafiki yake baba sana. Kwa hiyo pia inaakisi jinsi ambavyo alikuwa na mahusiano mema na imara na watoto wake wote.
Mungu amtangulie. Utampa pole na Kaaya, utampa pole pia mama.
Asante sana. Asante kwa kutusindikiza ndia. Nitafanya hivyo.
Sawa sawa.
Asante. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Tutawasiliana, tutakupigia simu tu.
Amina.